Walipoambia chukua peleka, wale askari mashujaa lazima utii amri, ile kuwakamata, ile kufika karibu ya moto kuwarusha tu, ule moto ukasema nyinyi na nyinyi nani mliosogea? Wakafa hapa hapo tap. Mfalme ndio hasira zimetulia kwamba kuwa na watu wajeuri jeuri katika nchi. Mimi nawaambia wasujudu wanakataa. Sasa anakagua kule juu, manake inaelekea kuna shimo wako kwa juu hivi. Mfalme akasema, jamani, hivi tumetumbukiza watu watatu, maana hesabu zikamvuruga pale. Mbona naona wako wanne? Afu mmoja anang'ang'aa kama mwana Mungu hivi, eh? Hebu hakungoja taarifa. Tokeni watu wa Mungu waliye hai. Na ninasema mtu yote atakayesema vibaya juu ya Mungu wenu atakatwa katwa, atafanywa jaa, yeye na familia yake watakufa. Yeye haraka haraka kulopoka tu. Unaona? Watu wa Mungu wanatoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu yeye anasema kila atakayeshindana na wewe atashindwa. Unaona? Na amesema yeye atakuwa tayari kukulinda, na amesema yuko na wewe hata mwisho wa dahari. Kwa hiyo pale alionekana Mungu ni nani mwenye Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama naendelea mtu kuliabudu sanamu wakati huo ni wewe mwenyewe, lakini waliona yuko Mungu kweli kweli wale watu. Bwana asifiwe. Ye Mungu anaweza kila kitu, halafu yeye sio muongo mpaka aseme uongo, sio mtu. Angalia wanafunzi wa Yesu. Yesu kasema, jamani, hapa leo yatakayotokea hapa wote mtakimbia, mtaniacha. Wakasema hakuna, kila mmoja, mimi niko tayari nife na wewe, mimi siwezi kukuacha. Wakati hawajui nini kitatokea, hamna kitu hicho, hamna. Wanaahidi. Walipotokea wale jamaa askari wa Kirumi na mapanga wanataka kumkamata Yesu. Petro akajitahidi kidogo kumpiga mmoja, akamwambia rudisha panga, chukua sikio karudisha. Wale watu walikimbia. Ukisoma vizuri kuna sehemu inakwambia kwa mmoja alikimbia uchi. Zile nguo alikuwa hajavaa vizuri, kaona potelea mbali, lakini akimbia uchi. Na imeandikwa hivyo hivyo, kakimbia uchi. Mbio wanamwacha Yesu, lakini kila mmoja aliapa, jamani, huyo mwanadamu. Mwanadamu anaweza akairisha. Hey, mwanadamu anaweza akasitisha. Aidha hata msaada mwanadamu anaweza kusitisha. Akakupenda akafanya siku nyingine na hivi wewe, hivi na wewe huwezi kujitegemea. Sasa unashangaa imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Hivi wenzako wanaotafuta kazi wewe utafuti kwa sababu gani? Hajui kwamba kazi ni ngumu, kupata ni tabu. Mimi nashangaa watu wamekuwa, unajua mtu mpaka hawi tajiri, hawi, unajua watu wengine bwana si wakoje? Yaani kila mwaka yuko vile vile. Wala hata hana hela, si vipi? Wewe umshukuru Mungu kwa sababu umeingia kwenye neema ya hela. Lakini hela zinakujaga na hela zinaondokaga. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo yanabadilikaga. Rafiki yangu nilikuwa na hela, nilikuwa na fedha tena nilikuwa kijana nina hela, nilikuwa na hela ndani ya Morogoro, nina hela. Tuko na Wahindi wale, yani Wahindi kama kawaida tu. Nina hela. Renji tulikuwa watu watatu Morogoro ndio tunatembea renji. Wawili Wahindi, Mwafrika, mimi peke yangu. Unaona? Zilipoondoka nikachukia niko jela. Hata nje yenyewe kwanza niliona tena. Kwa hiyo hayo mambo ya kupita, lakini katika Yesu, ukiwa na Yesu, Yesu anakubariki tu. Bwana asifiwe sana. Atakubariki. Alafu yeye vitu vyake haviondoki ovyo ovyo. Akikubariki amekubariki. Ukiendelea kudumu naye ataendelea kukubariki vizuri tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini tegemeo letu tumwekee Yesu, tumuombe yeye kwa sababu atafanya. Katuahidi leo kwamba katika hapo mnapoishi, hapo mlipokusanyika, ombeni lolote. What do you want? Unamwambia nataka kitu fulani. Nini kina hiki kinaletea shida? Basi kiondoe. Mbona umesema katika neno lako? Mbona ni wewe umesema? Yaani nang'ang'ania, Bwana hili umesema. Hili mimi sistahili kupata kwa sababu hapo umesema. Mimi ni wewe umesema. Acha ya mtu kukwambia mimi nakwambia. Yeye kasema. Huyu hapa Jesus. Hapa tuliposoma hapa ni Yesu ndio kasema ombeni lolote kwa jina langu mimi nitafanya. Niombeni lolote mimi nitafanya. Kasema 2 times karudia hapo. No. Sasa kama karudia namna hiyo, Ndio maana mambo mengi ameyafanya na mambo mengi ameyasema. Kwa sababu gani? Hebu angalia katika maisha yako mpaka umekuwa mzima, bado amekupenda, ili tu ujifunze kumtegemea yeye Mungu. Na hili ninalokuambia sio jambo geni, lipo, lakini labda nalisisitiza kwa sababu Roho anataka hivyo, kwamba umuamini na jambo lolote. Kama hujaomba muombe ili kusudi akufanyie. Liombe, anakwenda kufanya, lakini uwe na subira katika kungoja. Bwana asifiwe sana. Uwe na subira, si mchezo. Uwe na subira kwa sababu wewe tena wewe uko hapa mpaka kwenye kiti umekaa na bado unaweza ukamwomba Mungu, na huku unaweza ukaangalia sijui simu kidogo kwamba niangalie Biblia na nini. Kuna wenzako ndugu yangu, sehemu anaomuomba Mungu sasa hivi kama kule gerezani, hakuna cha simu kuangalia, hakuna cha mziki, hakuna cha nini, hakuna chakula vizuri, saa ingine atakutana na maharage hayajaiva, lakini anamuomba Mungu kwa nguvu na kwa kilio, hafu kafunga, hana vitu vya kufuturu. Yeye amefunga tu, atakula ugali kesho saa 6, na kama uji usio na sukari atakunywa. Wafikiri huyo mtu anakuaje? Manake ndio huko niliko muomba Mungu mimi, nilikoona Mungu anapatikana. Muomba Mungu, umefungwa, uko katikati, hafu adhabu yenyewe ya kifo, geti tupu hili moja, kutoka tu mlango uone wafungwa wa kawaida, kosa, huruhusiwi. Huku huku unakaa hapa hapa. Majaji wamesema uendelee kunyongwa, kuna kungoja, bado unamuita Mungu, anakuambia omba lolote, anasema mimi naomba hili hapa, hili hapa, mimi kunyongwa staki, naomba kunyongwa staki. Kama nilifanya makosa nilifanya mimi sijui, lakini sasa nimekuamini Yesu, yale yamepita, naomba nitoke. Mimi sitaki kunyongwa, sitaki kunyongwa. Kila siku Bwana umesema, umekaa peke yako, naambia Mungu, mstari umesema, umesema niombe, mimi naomba nisinyongwe. Na kweli sikunyongwa. Bwana asifiwe sana. Omba lolote kwa jina lake anafanya. Wewe unakata tamaa kwa sababu gani? Kwamba hapana, nachelewa. Kwani mimi nimechelewa nini? Nimetoka kama kawaida, nipo na mke nimepata vile yupo kawaida, naishi na kula kawaida. Sasa niko kwenye changamoto zingine ambazo tunaendelea kuziomba. Tunaendelea kuomba. Lakini how comes? Nimeona Mungu anajibu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu tumesikia yule ndugu anasema Mungu kamjibu, kamshukuru. Ulaya alikuwa anaota tu zamani. Sasa hivi akashtukia zile ndoto katika wala hatumii sababu Mungu anapokupigania hayo mengine ni wewe unaongezea kwa sababu ya yako, lakini Mungu anaweza yote. Katika kuweza yote, yeye yuko tayari kukupigania. Kufundisha neno hili kwa vizuri tu, ili umuamini Mungu zaidi. Umwamini Mungu zaidi kwa sababu anaweza na yote anafanya. Yote anafanya, yote anafanya. Yote anafanya. Mungu anaweza na yote anafanya. Tena anafanya kabisa. Tena atakupa kile unachoomba, atakupa tu ili uweze kufurahi. Kwa sababu kila kitu anacho yeye. Kila unachoomba kinakaa pale, kinaangaliwa. Je, muda wake wa kupata ni sasa? Okay, ni sasa hivi. Je, atanitukuza? Ngoja kidogo. Peleka taarifa, ngoja kwanza. Wewe umengoja uoni, unaanza oh, bana sijui bwana. Hii inakuwa ngumu sana. Hii Mungu huyu. Mungu bwana wa watu wengine bwana. Lakini alijibugi zamani, siku hizi siku hizi hapana. Mimi naona watumishi wa siku hizi sijui naona hamna. Hawaombi kitu, zamani tu. Labda nikajaribu wapi kwenye kanisa lingine kwingine. Labda mimi naenda Morogoro kweli. Morogoro. Kibaha. Kibaha kule kuna mtumishi. Nende. Yuko Iringa. No. The Lord is here. Mungu yuko hapa hapo, anaitwa omnipresent. Yani yuko papo ulipo. Unapoomba, hii kukusanyika imeambiwa kwamba msikose kukusanyika maadamu itwapo leo, ndio maana tunakusanyika kutii neno la Mungu. Hapa hapa tunapomuomba anatusikia na Mungu anakwenda kufanya. Bwana asifiwe sana.
Simama kwa miguu yako ukijua Mungu anakwenda kufanya.